Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba. Imekuwa ni baraka kwa shirika la kidini la Here's Life lenye makao makuu yake hapa nchini kufikisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake kwa mafanikio makubwa. Hapa ni katika kanisa kuu la Anglikana jijini Arusha ambapo maadhimisho ya miaka 25 yamefanyika kwa kumshukuru Mungu kwa kusifu na kuabudu na kupitia historia ya mafanikio ya miaka 25 na kufungua miaka 25 mingine kwa imani ya mafanikio, kama hapa anavyobainisha mkurugenzi wa shirika hilo Baba Askofu Hotay.
Ninaitwa Stanley Hotay, askofu wa Diocese ya Mount Kilimanjaro, ni mkurugenzi wa Here's Life Africa Mission, shirika ambalo linafanya kazi na makanisa ya Kiinjili hapa nchini na Afrika. Tuko Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati, lakini pia tunashirikiana na Magharibi na nchi ya Nigeria. Na katika siku ya leo tunaadhimisha miaka 25 tangu tumeanza Julai mwaka wa 1997. Kazi na wajibu wetu mkubwa ni kufikia vijiji vyote ambavyo Injili na tumefanya hivyo katika vijiji vingi sana. Tangu tumeanza mwaka wa 97, shirika limeweza kupeleka sinema ile ya maisha ya Yesu na watu milioni 63 katika nchi zetu za Afrika wameiona. Kati yao milioni 33 wamesema ndio kwa Bwana Yesu. Lakini pamoja na huduma ya sinema tunafanya ufuasi kwa kuwa na radio zinazoongea, tunaita audio Bibles. Hizo zinatumika kuanzisha vikundi vidogo vidogo. Shirika la Here's Life sio kanisa, bali linashirikiana na makanisa kuanzisha makanisa mapya chini ya makanisa hayo, na yale makanisa tunayaachia bila sisi kujihusisha baada ya kushirikiana nao, isipokuwa kwa mwaliko wao peke yao. Lakini pia tumeanzisha huduma ya mafunzo ya wachungaji haswa vijijini ambao hawajapata kozi yoyote. Wanafanya kozi ile kwa miaka 2, wanajiunga na tunazo timu 11 katika nchi zetu hizi za mafunzo. Namna mafunzo yale hufanyika, wanakutanika mahali pamoja kwa siku 4 na watapewa vyote wanavyohitaji kufanyia kazi yao. Baada ya siku 4 wanarudi maparishini au makanisani. Wakiisha kukaa miezi 3 wanarudi tena kwa miaka 2, huduma ile inakamilika. Lakini pia huduma hii imefanya kazi ya kushirikiana na jamii katika matibabu, haswa serikali yetu kupeleka huduma za mobile clinics katika wilaya mbalimbali. Tumetibu watu na kushirikisha watu injili ya Bwana Yesu, maana Bwana aliwaponya mwili na roho. Kazi tumehusisha nayo sana ni au kuwasaidia jamii kuelewa ubaya na tatizo la ugonjwa hatari wa ukimwi kwa kuonyesha filamu ndogo ya kuwasaidia waelewe, wajihadhari na kuona athari yake sio kwa kiroho tu, hata kiuchumi, hata kijamii na katika familia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Timu zetu zimetawanyika katika nchi nilizotaja, na leo katika mkutano wa leo tumekuwa na wahisani wetu kutoka Marekani, tumekuwa na wageni kutoka Nigeria, kutoka Rwanda, tumekuwa na Pakistan, tumekuwa na wageni kutoka nchi ya Uganda, kutoka nchi ya Malawi na hapa kwetu Tanzania kwa wingi. Kumekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kama mlivyokuwepo kwenye ukumbi, mmesikia mashahidi wengi, wachungaji wakishuhudia namna shirika limewasaidia kuenea na kuenea kwa kanisa lao madhehebu mbalimbali, na pia kuweza hata mengine. Umesikia makanisa 230 na kitu tumewasaidia, lakini tumeleta umoja ndani ya makanisa. Makanisa yasiyoshirikiana hapo kwanza sasa yanashirikiana vizuri sana, maana hatubagui watu kwa madhehebu yao.
Leo umezindua miaka 25 ijayo.
Imezaliwa leo, itajitofautishaje na miaka mingine iliyopita kwa maana ya huduma?
Sisi Wakristo tunaamini yaliyofunuliwa kwetu ni yetu, yaliyo bado tunamtazamia Mungu. Kwa matumaini makubwa na maono tulionayo, shirika litajiboresha zaidi katika mafunzo ya viongozi mbalimbali, kwa kuwa tayari tumeshaanza juhudi hizo katika miaka mingine. Lakini pia kujitahidi kuelimisha jamii za Wakristo na watu kujitegemea na umuhimu wa kujitegemea katika kujiendeshea maisha yao na kupunguza sana misaada ya nje. Mfano mzuri ni sherehe hii tumeandaa wenyewe nchini. Wageni tumewakaribisha, lakini mambo mengi unayoona tumeshiriki kuyaandaa ili watu waanze kujifunza kujitegemea. Tuna rasilimali nyingi Afrika na Tanzania. Kwa nini tusiwe sisi ndio tunatoa misaada bali kutarajia kwingine? Tuna uwezo wa kufanya, wa kiakili, wa nguvu na uelewa upo, watu wanaweza kujitegemea na kuendesha maisha yao.
Naitwa Lazaro, Mchungaji Lazaro Simon Mgonde, natoka katika kijiji cha Chikuyu, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Kwa kweli nina haja ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya Here's Life mahali waliponifikisha. Nikikumbuka nimeshatoa shuhuda nyingi, lakini na hii nayo pia itakuwa ya muhimu sana kwamba bila Here's Life mimi nisingefikia hapa hatua nilipo. Kulingana na mateso katika huduma niliyokuwa nayo, na katika hayo mateso yaliyokuwa yananipata, huduma ya hawa ndugu zangu wa Here's Life wamenisaidia sana. Semina zao zimenitia nguvu. Pale nilipokuwa natakiwa labda kukimbia huduma, lakini nimejikuta bado nastahimili kupambana na huduma pamoja na mazingira yalivyokuwa magumu. Kwa sababu kwanza nyumba ilianguka ambayo ingenifanya tu mimi niweze kukimbia huduma. Lakini Here's Life wameendelea kunitia moyo. Na kwa bahati nzuri pia wameendelea kunitembelea. Sio kunitia moyo tu kwa kusema, lakini wameendelea kunitembelea na kunitia moyo. Sasa kina Moses, akina Chris walifika kwa ajili ya kuja kunitia moyo.
Wamefanikiwaje? Wamekutiaje moyo na labda mafanikio gani yanayoonekana ambayo umeyapata?
Mafanikio yanayoonekana, kwanza nimezalisha kizazi cha watu 8 ambao wananisaidia katika huduma. Kwa sababu huko nilikokuwa nilikuwa katika kijiji cha Igose, na kwa sababu ya huduma yangu kupitia Here's Life ndio iliyonifanya nihame kutoka Igose kwenda kwenye kanisa jipya la makao makuu ya diocese. Kwa hiyo nimezalisha kizazi cha watendakazi 8 ambao tunafanya nao kazi.